Kwa hiyo utakuwa umenielewa. Pesa ndio zipo pale.
Oh, ubaya anaishi na maiti ndani, nia yake apate pesa.
Pakacha. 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 Oh, Pakacha. Jamani, si umetoka kuniambia mimi pesa ipo wapi? Ipo kwenye nini? Niambie basi, usilale bwana. Sasa hivi hapa umetoka kuniambia pesa umeweka wapi? Hebu niambie basi. Pakacha. Pakacha. Niambie, umesema umeweka simu gani? Sijakusikia vizuri. Pakacha. Ulikuwa unaniambia kabisa umenielewa, lakini nilikuwa hata sielewi, sijasikia neno la mwisho, pesa ipo wapi? Pakacha. Ah. Sasa umetoka kuniambia hapa hujamalizia bado, neno lenyewe hujamalizia. Niambie basi umeweka wapi? Pakacha.
Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Oh, mkataba huo.
Batuli,
Batuli usilie, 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 yote mwanadamu anapitia.
nimekuletea chai ya unywe.
Usilie, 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 dada, hii jamaa ndiyo dunia.
Lakini tu mimi ulipofikia nashukuru sana kwa kukubali kula chakula. Maana mdogo wangu nilikuwa sina raha. Ulikuwa hutaki kula. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaninyima sana raha na kunifanya mimi usiku kucha nisilale kwa ajili yako. Mimi nikuahidi kitu, nitafanya kila kitu kwa ajili yako ili mdogo wangu urudi kwenye hali yako, na mtu yeyote ambaye alihusika kukufanya wewe kuwa kwenye hali hiyo, na kuahidi mimi nitadili naye.
Hivi mtoto namo na muundano wa babako?
Hapana, yule ni mdogo wake na kaka Kipete. Walikuwa wanazurura mtaani kama mbwa, baba akaamua kuwasaidia na akawaleta hapa. Lakini mama, wewe ulikuwa unaimba, sasa hivi umeacha kuimba ama?
Naimba kama kawaida.
Basi niimbie.
Mpaka nikiwa na mzuka nitakuimbia.
Leo nilimkumbuka mama, nilimkumbuka sana mama. Si unajua ulivyofanana naye tena. Nikakumbuka ile siku ambayo kuna Elia Tambi. Kingine Batuli, sawa, mimi nitakupambania, utakuwa vizuri kabisa na utarudi shule, utasoma kama kawaida, ingawa mtaani watu wengi wanajiuliza maswali kwamba upo wapi, lakini mdogo wangu, mimi nina lengo langu, sitaki mtu yeyote ajue upo wapi. Kama ulikataa kulala kule ndani kuja kukaa chumba hiki, sawa, umetaka hivyo, ila tu kaa humu, lakini usitoke humu ndani. Sawa mdogo wangu? Basi baadaye Batuli.
Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia. Pole pole pole, ndiyo.
Baba Samaira, samahani. Hivi ndio umemrudisha mke wako atufanyie hiki kitendo anachotufanyia hapa mtaani kweli?
Kitendo ambacho kila mtu anapata shida kwenye maji. Hivi ni kweli kabisa nyinyi mnavyoona ni haki sawa kabisa?
Hapana, wewe sio mtu wa kwanza kunieleza hili swala, na vitu ambavyo wanavyovifanya Masamaila sio kwamba mimi napendezewa navyo, lakini ni kuahidi tu kitu kimoja, Masamaila mimi mke wangu, kwa hiyo nitajua nitalimaliza vipi.
Haupendezani nalo wakati hauchukui hatua. Hivi kweli ungekuwa ulipenda ungekuwa uchukui hatua kweli jamani? Ngoja kwanza nikukumbushe. Kipindi Mama Rabia anaondoka, aliacha kile kisima watu wote wa huu mtaa watumie bure. Sasa mke wako Mama Samaila anavyotufanyia, sio kama watu tunapenda, hatupendi, na sio kama tunakaa kimya tunapenda. Mimi hii kazi ikiendelea tutafika mbali. Nitakuletea pila mpaka uwanjani.
Nisikilize, utakavyoleta pila sio kwamba utamletea Masamaila, utaniletea mimi hapa. Kwa hiyo tu nikuahidi kitu kimoja, hili swala nitalimaliza. Mimi si ndo mume wake, niachie mimi, niamini hivyo, sawa?
Mwaka gani? Lini?
Niachie mimi.
Mwambie mkeo kabisa, hatutaki matatizo.
Dada,
Niambie.
hivi unajua mimi masaa machache haya yaliyopita imekuwa ni siku ya kunistaajabisha sana.
Kipi hicho kinachokufanya wewe ustaajabu?
Unajua wakati ule nimetoka hapa, nilifika nyumbani tu, nataka nifungue mlango, simu yangu inaita. Napokea simu, naambiwa Sajida ameanguka. Nimetoka hapa, nimetoka pale kumfuata Sajida, nikamkuta Sajida pale kweli, nikamchukua mpaka nyumbani kwangu. Kile kitendo namweka Sajida tu kitandani, simu yangu inaita tena, naambiwa wewe umeanguka. Baada ya kukuchukua wewe pale kwa msaada wa mtu yule ambaye alinipigia simu, nikakuleta nyumbani. Natoka nyumbani kwako nikamchukua huyo bibia, nafika getini namkuta Sajida amefika. Ikiwa huyu mimi nilimwacha kwanza chumbani kwangu, yaani sijaelewa, yani sijaelewa kabisa.
He, shoga yangu, bora hata nilivyokuona, maana huko mtaani kisima cha Malabia huko kimeingiliwa.
Na nani tena?
Sio Mama Samaila karudi, anauza maji.
Anauza maji?
Pale bila hela upati maji, ndugu yangu, bila hela ufanyeje? Upati maji. Nimechoka hoi.
Na lini mpaka maji akaanza kuwa yanauzwa?
Tena anaonekana yupo serious na jambo lake. Oh.
Sasa sikia, mimi pia kwenye maji nitaenda, lakini sitoi hata mia, maana mimi toka ninakuwa mpaka hapa nilipofikia ile maji pale bure.
Maana yake unavyosema hivyo, kuna watu wanaenda mpaka watoe hela ndo wanachota maji, yaani pale bila hela upati maji. Yupo serious.
Yeye awe serious awe serious, rafiki yangu. Mimi maji pia nakuchota bure, kwa sababu kile kisima tumeachana na kijiji toka mimi ninakuwa, kisima kitu maji yanachota bure kabisa bila hata hela.
Ah, labda wewe shoga yangu utakuwa na nyota ya naniliu.
Nyie nao mnamchekea, mnamuendekeza bwana. Wewe mimi na ile bila hela mie bwana.
Hebu subiri kwanza ndugu yangu, kwa sababu hapo unachokiongea mimi nashindwa kukuelewa. Mara ya mwisho nakumbuka nilipigiwa simu kwamba Sajida ameanguka. Hapo tu ndipo kumbukumbu zangu zinapoishia. Na mara ya mwisho nakumbuka tena, nainuka najikuta nipo ndani, Sajida yuko mbele yangu. Tofauti na hapo sina chochote ninachokikumbuka ndugu yangu. Kwa hiyo unaposema wewe uelewi, mimi nategemea kueleweshwa na wewe. Una maana gani?
Sasa hapo kwa Sajida hapo kuingia chumbani na wewe kuamka, ndipo na mimi ambapo ananiwazisha.
Sasa tuseme hapo kuna shida gani sasa? Nini kipo katikati yetu?
Mimi naona kwenye familia yetu kuna tatizo.
Hatutakiwi tuwe na imani haba. Sio, unanielewa? Tunavokaa hapa kujadili ambacho kitu tusichokijua, yaani sawa sawa tunapoteza imani yetu.
Mimi sio kama sikuelewi dada, lakini kuna vitu vinafikirisha.
Hatuwezi kuishi kwenye kitu tusichokifahamu ndugu yangu. We hujui na mimi sijui. Hapa tukiendelea kujadili tunajadili nini sasa?
Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nafikiri sasa hivi sasa niwaache hapa.
Basi sawa ndugu yangu. We nenda kama unaenda. Ila tu sikushauri hilo jambo naloliongea likawa kama ndio stori la mtaani, kwa sababu huwezi kujua nini kitu.
Basi usiwe na wasiwasi.
Zimebaki siku 3 ondoke duniani, awe yaonekani.
Nataka nikuagize pale ulipoenda jana.
Ah, Mkorongo, hizo habari zako za kutumana kwa waganga mimi siziwezi kabisa, yani siziwezi. Mimi habari ya kwenda kule kila siku naonekana mimi ndo napenda sana ushirikina, yani sizitaki. Bora hata mwambie dada akuendee, mimi siwezi.
Kwa hiyo utaenda au uendi?
Utaenda tu kwa heshima yako, ila sitoenda tena.
Alafu mbona mimi dada yako namjua, lakini ushangai kwa nini nakutuma wewe?
Kwa nini?
Mimi na wewe tunaendana.
Tunaendana kivipi?
Kwani wewe huwezi kuwa mke wangu wa pili?
Ha! Kumbe wewe mshenzi eh?
Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa siendi tena ni mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena.
Iko wapi ahadi ulionipa long? Moyo wangu ushajenga hufadeli na mbulia kala ile life good imecheza kibebebebe. Ulisemaga nitavipata niko nawe, sasa nakuhitaji diamane, natuma mahombi leo, kesho tuonane. Nishachoka msoto, njoo kwa pochi kufungie, nitakutunza kama mboni, sitaki yale.
Masamaila, huu ndo mkataba ulioniambia.
Hapana, bali mkataba huu baina yangu na kile kisima.
Sasa inawezekana vipi kisima ambacho kilichotolewa mtaani watu wateke maji bure, alafu wewe unakaa unachukua pesa? Inawezekana vipi?
Sikia bwana, mimi pale chini nimeweka pipe, kwa hiyo kile kisima kinatumia umeme. Unafikiri maji ya mvua yale?
Masamaila, nisikize nikwambie kitu. Kama utaendelea kufanya huu upumbavu wako na kukaa hapa kuchukua pesa, hatutoweza kuelewana. Sijui umenielewa? Hichi kisima kimetolewa, watu hapa wote mtaani wateke maji bure, alafu unakaa hapa unachukua chukua pesa. Unataka kunichanganya sasa akili yangu, si ndio? Naona kabisa unataka unidownload akili yangu unikate kabisa mishipa ya fahamu. Kumbuka huu sio mkataba wa amani tuliokubaliana. Sijui umenielewa?
Mimi nasomesha bwana, inabidi ni fight nipate pesa nimsomeshe mwanangu.
Ndio uchukue pesa za dhuluma kwa watu. Nisikilize Masamaila, kama utaendelea kufanya huu upumbavu wako, mimi mkataba nitauvunja.
Kwenda bwana ndombolo nyingi kama uimba kwaito.
Mwana, mimi sikufikiria kama itakuwa haraka hivi. Ah.
Ferrari, we Ferrari, sio basi kwanza unisikilize. Ferrari.
Pole pole pole, ndiyo dunia, pole pole pole.
Zozo, nahisi kila kitu unaelewa.
Ni kweli. Nafikiri hapa mimi mwenyewe nilikuwa namsubiria Mkolongwa tu. Mizali amekutuma, nafikiri kila kitu nishaandaa. Ila kabla hajautumia mzigo, mwambie kwanza anipigie simu ili nimpe maelekezo zaidi.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Ila mganga, mimi mwenyewe niko na shida yangu binafsi.
Shida gani tena?
Mimi kwenye mahusiano yangu, kila nikipata mwanaume hatudumu. Mimi nataka kuolewa.
Sasa hiyo ni shida binafsi, na maana sicho ambacho ulichotumwa kuja hapa. Peleka kwanza mzigo, alafu siku nyingineo uje unielekeze hayo matatizo yako.
Sawa.
Oh, mcha huyo sio mtu, mcha huyo anakula nyama za watu, mcha huyo, mcha huyo sio mtu, mcha huyo kiondoka na kung'onga, mcha huyo.
Kipete, jua nakukubali sana mwanangu. Sasa hapa kuna mizigo yangu nataka unikandie.
Ah, sawa. Lakini blaza pia ana mizigo yake huwa anamnyongea.
Basi Maira anauza famba, mimi ndo vitu oji.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba.
Mama, nakuona upo na baba mdogo Kipete. Naye anajua kuimba huyo.
Ah, kumbe unajua kuimba?
Ya, naimba. Ila naimba miziki ya kisasa hii. Ila kwa sasa hivi kidogo nimestop kidogo kutokana na mazingira na changamoto ambazo zilizotokea hapa katikati.
Sijakuelewa muziki ya kisasa vipi yani?
Ah, namaanisha ni milazo fulani, bakola nini, singeli, michano.
Ila kaza, maana muziki biashara ujue.
Ah, baridi ndio hivyo tunakaza japokuwa changamoto nini, si unajua.
Wewe pambana utatoboa tu.
Mama nauza ganja, baba nauza ganja.
Mwana, hili jambo tumetoka kuongea muda sio mrefu tukiwa tumekaa pale kuhusiana na Batuli. Sasa mimi nimestaajabu tena kukuona upo njiani kule unaongea na ule dada, unaambia habari zangu mimi. Lengo lilikuwa ni nini?
Kweli Ferrari alitaka kujua kila kitu kinachomhusu Batuli, lakini mimi chochote sijamwambia chochote kile.
Sasa ukumwambia chochote wakati unaonekana tayari maongezi yenu yameanza muda mrefu. Na wewe unaonekana fika ulishadhamiria, umwambie kila kitu.
Ferrari, mimi siwezi kumwambia kwa sababu tulishaongea swala hili.
Na kama kweli kwamba ukutaka kuongea habari zangu mimi, kwa nini ulivyoona mimi ulistuka sana?
Basi naomba tu nisamee, lakini kiukweli sijaongea naye kuhusu chochote, japo kwa nataka kujua.
Mwana, mimi sifai endapo tu utaingia kwenye anga zangu, lakini kuanzia sasa hivi naona kabisa zishapungua asilimia za uaminifu kwako.
Ferrari, Ferrari, ungetaka kunisikiliza. Mimi sijaweza kumwambia kitu chochote kile. Da, hasa mimi nitafanya nini tena?
Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Mzigo wako hapa. Ila akasema kabla hujaanza kutumia umpigie kwanza simu.
Ah. Kwanza nitoe shukrani kwako, maana nilihisi kabisa hutoweza kuifanya kazi yangu.
Na haya sawa, mimi naenda.
Hebu subiri. Kuna siku nilikukuta kule bondeni, ulikuwa wewe na binti mmoja mrefu, mweupe, mwembamba kidogo, anaishi wapi?
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Ah, Batuli anakaa huko mtaa Uzunguni.
Oya, ah, wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu ni uchawi tu, huruma.